Wanaomba wachangie ujenzi wa ofisi ya vijana ya kata.
Wanaomba niwachangie ofisi ya ujenzi wa kata.
Uzuri unawaona?
Nawaona.
Unaongea kutoka wapi?
Naongea kutoka nchi ya Zambia.
Ndio.
Na kama unavyoona hapa mimi ni Mtanzania halisi.
Ndio.
Hata kama unavyoweza kuona bendera yangu ya taifa.
Ndio.
Naomba nichangie kiasi heshima yako na heshima ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Naomba nichangie kiasi cha shilingi 100,000.
Asante sana.
Makofi kwako.
Tunashukuru, tunashukuru.
Ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi CCM kuhakikisha kila jumuiya inaanzisha miradi ya kiuchumi ili kujitegemea. Kada mtiifu pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo vijana wenyewe wamefanikisha kuchangia fedha kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja kitakachojengwa kitega uchumi pamoja na ofisi ya umoja wa vijana.
Viongozi wengi wamekuwa wakipita kwenye ngazi mbalimbali kwa manufaa yao binafsi, lakini sisi tumeamua kuacha alama, na kwa sababu uongozi ni dhamana, leo mimi ni mwenyekiti, kesho anaweza kaja mwingine, lakini kama tutakuwa tumeshaacha miradi ndani ya jumuiya, tayari tunatengeneza mazingira ya jumuiya kutokuwa tegemezi enzi na enzi. Na kama ambavyo unaelewa, ardhi sio kitu cha kuisha leo. Tuna frame zetu pale, tuna miradi yetu, kumbe itaendelea siku hadi siku. Kwa lengo kubwa ni kuacha alama ndani ya jumuiya, na si ndani ya jumuiya tu. Leo nikiacha alama ndani ya jumuiya, kesho nitaamua kwenda kwenye chama. Lakini ninavyoenda kwenye chama, kuna nini nilikifanya kwenye jumuiya ili sasa angalau hata kule kwenye chama ninakoingia wanachama waweze kuniamini. Lazima niwe nimeacha alama sehemu ambayo nilikuwepo, kama hii ambayo tunaenda kuiacha leo.
Aidha, kada mtiifu amewataka vijana kujitenga na mtego wa rushwa kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Badala yake wajitokeze kugombea nafasi za uongozi.
Tusikubali kuingia kwenye mtego wa rushwa. Nendeni mkajitahidi kusimama kama vijana ambao mtatenda haki kwa kila mtu. Msitumie vyeo vyenu vibaya kuwagandamiza wengine ambao nao wanatumia haki yao kugombea. Msiamini katika fedha kwamba lazima mgombea awe na fedha ndio tumchague. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuuza uongozi kwa mtu yoyote. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kwa mwanachama yoyote anayekidhi vigezo ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeweka. Kwa vijana, msitumike kama watu wa kubeba mabegi ya hela kwa ajili ya watiania, na msitumike kuchafua viongozi waliopo ama viongozi wanaokwenda kugombea. Yaani wewe sasa unakuwa kazi yako ni kumsema vibaya tu mtu ambaye amechukua fomu ya kugombea. Hiyo hapana.
Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yangu, sipo tayari kumuona kijana yoyote akibeba mikoba ya watiania wala mikoba ya wagombea. Na mimi nitakuwa mkali kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana na katiba ya Chama cha Mapinduzi, nikimuona kiongozi yoyote akimnyoshea kiongozi mwenzie, aidha kwa kumchukia, kwa kumchafua, kwa sababu yuko kwenye nafasi fulani. Hizi nafasi kila mmoja amepewa. Kama amepewa na ameaminika kwa wanachama, aidha kwa wananchi, lazima tuheshimiane. Hapo baadhi ya watu wamechaguliwa au wameteuliwa, wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi na sio maslahi ya chama wala jumuiya. Mkiwaona watu wa design hiyo, lazima tuwakemee.
Dhumuni letu namba moja ni kutii na kutekeleza madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Kuna ahadi za mwanachama wa CCM, kuna ile inayosema nitakitumikia chama changu kwa moyo wangu wote. Sasa naamini mwana CCM yote aliyoko hapa ameapa kupitia ahadi ile ya mwanachama wa CCM. Twende tukakitumikie chama, twende tukakisemee chama, twende tukawasemee viongozi wetu walioko madarakani.
Akizungumza na vijana katika hafla hiyo, kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza amepokea wanachama wapya 20 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Lazima tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tunyoshe mikono yetu.
Tuseme Samia safi. Samia safi kutuletea hela. Samia safi kutuletea umeme. Samia safi kutuchimbia visima. Lakini Samia hawezi kufanya kazi bila kuwa na madiwani. Samia hawezi kufanya kazi nzuri bila kuwa na wenye viti wa serikali za mitaa, si ndio? Kwa ushirikiano mkubwa kati ya kuanzia ngazi ya chini mpaka kwenda serikali kuu na serikali hii ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, tujipigie makofi, sisi sote tunafanya kazi nzuri.